Ngarambe. Mbona umefurahi kabla hata sijatamka?
Kweli kweli. Sasa ukisikia ngarambe ndo zile. Na ndio maana nikamwambia watu si Tanzania ujue si hatuchezi mpira, sisi tunacheza kabumbu. Ile ndo kabumbu. Yaani ile ukisikia ule sio mpira, ile kabumbu.
Ule sio mpira. Ile kabumbu.
Kabumbu manake tukishapanga leo wewe ukisikia kabumbu maana hata watoto wanacheza kabumbu ujue. Umeona watoto kaa huko mko sita huko tuko saba, kabumbu hiyo. Umeelewa kwa sababu gani? Manake hata mwenye mpira kabumbu muda wote ujue linaisha. Kwa hiyo tafsiri yake kwenye kabumbu hakuna sheria, ni sheria zizingatiwi sana. Ukisema mpira dakika 90 kwenye kabumbu unaweza mkacheza dakika 20, dakika 25, mwenye mpira akiamua kuondoka mpira umeisha. Kwa hiyo ndo kama jana ile pale ile kabumbu, kwa sababu ni kabumbu.
Jana
Manake jana refa hajawa hii mechi haiwezi kuisha mpaka mtu fulani ashinde ambaye ni Simba. Umeona? Kwa hiyo ile ndo kabumbu sasa. Dakika zikawa zimeshaisha zile dakika 90, si ndo mpira dakika 90. Umeelewa? Lakini mpaka madakika anafika mpaka 150, maana hiyo ndo kabumbu sasa mnacheza hakuna dakika maalum. Kwa hiyo ile kweli ni kabumbu mwanangu. Hamna mpira wa vile.
dhahiri shairi.
Ile zaidi shairi kwamba kabumbu rafiki yangu wewe. Wewe mnacheza rafiki yangu mnalazimishwa mpaka ashinde mtu fulani ndo mechi iishe. Huo mpira gani ule rafiki yangu? Ule mpira ule?
Lakini ukiangalia watoto walikuwa wanafanya sana makosa Mashujaa.
Hakuna cha makosa, hakuna cha makosa. Mashujaa wamesha. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu mimi kinanisikitisha sana. Marefa sio wanakuaga na akili gani? Yaani marefa wa Tanzania wakiwa wanacheza mechi iwe inamhusu Simba inamhusu Yanga. Zidi ya timu yoyote. Sijui umeelewa? Zidi ya timu yoyote isipokuwa Azam, dada nitoe Azam. Kwa sababu labda huenda game ya Azam wanakuwa wanajua kwamba kuna time Simba na Yanga wanafungwa. Umeelewa? Lakini timu yoyote tofauti na Azam, yani automatic wanajua hapa mtu wa kushinda ni Simba au Yanga. Wewe angalia game ya jana yule refa yule nani Kayombo somebody Kayombo sio anaitwa nani yule. Refa kila siku toka ligi imeanza Simba refa ndio yule yule. Kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya jana anachezesha yeye tu. Hivyo ndio na wasiwasi inaonekana mechi ijayo ndio kidogo akampumzisha kwa sababu hizi kelele hizi. Umeelewa? Lakini toka ligi imeanza refa huyo huyo mmoja. Hii ligi utafikiri marefa hakuna. Umeelewa? Sio refa ndio yule yule. Sawa? Wewe angalia jinsi anavyocheza mpira wa jana. Goli linafungwa, Simba anachezea chuma, refa haamini. Anatamani filimbi asipulize kuita mpira kati. Lakini kila ikitafutwa kasoro ile goli halina. Amefanya upuuzi Diarra, watu wamecheka na nyavu. Lakini unaona kama refa anafanya anahangaika, anatamani agaili kwamba hili sio goli.
Kwa wale goli la Simba refa alikuwa
Haamini macho yake. Sasa angalia mechi maole hazipendezi. Hasa ifike hatua sasa hivi kama nchi, au sio bwana? Inabidi tujue kwamba Simba na Yanga kwenye kudhulumu sasa imetosha. Waache ucheze mpira, boli litembee lionekane mpira unatembea. Sio kutembeza dhuluma kama vile. Umeelewa? Sasa mimi nasikitika kitu kingine. Simba sasa mwaka huu wanajisifia sana wanaenda kucheza finali ujue kombe la shirikisho. Umesikia? Wanapiga makelele na kuambia sasa hivi nchi hii haikaliki. Kila ukikaa huko Simba hivi na vile finali, au sio bwana? Umeona mambo wanafanya jana? Maana pale Simba anataka kuwa bingwa. Na watu wamtengeneza mazingira Simba ndio awe bingwa. Sasa umwangalie Simba yule pale ambaye anamtengenezea mazingira ya bingwa. Anaenda kwenye klabu bingwa. Simba yule aende kutenda kutikotia aibu nchi kwenye klabu bingwa kwa Simba ile. Sijui umeelewa, sijui amefika finali kombe la shirikisho ujue. Yanga alifika finali kombe la shirikisho. Au sio bwana? Msimu uliofuata kilichomkuta Yanga tumekiona. Au sio bwana? Amelukaluka asubuhi tu chali. Kwa hiyo ile kombe la shirikisho ni kweli kabisa ni kombe ambalo timu zao watu hawajawa strong, sio mabingwa kwenye nchi zao. Tena hususa kama la safari la tena la mwaka huu, tena kombe la mwaka huu ndo limezidi kwa sababu kombe la mwaka huu ukisikia Confederation manake ni ile wanasema ni Confederation kama mnashirikiana, sisi tunaita kombe la shirikisho lile mnashirikiana. Lakini kombe la mwaka huu hakuwa na kushirikiana. Hamna timu hata moja ambayo imetoka klabu bingwa kuja kwenye kombe la shirikisho jue. Lile kombe toka lilivyoanza wale waliomaliza nafasi ya pili, nafasi ya tatu ndo wale wale. Wamezima mpaka kombe lifanyeje limefika mwisho. Kwa hiyo huyu Simba ambao anambembeleza kila siku aje kuwa bingwa, atakuwa bingwa, lakini ajue anaenda kuivaa miziki ya makina yake, anaenda kumfuata tena Berkane. Maana Berkane akishamfumua nje ndani hapa ashachukua chuma zake nne, au si bwana? Anaenda kumfuata tena kwenye klabu bingwa. Au si bwana? Ataenda kukutana kina Maahali ambao wametoka. Umeona walivyopasuliwa na Mamelodi, leo inawauma wanatoka. Maana ile kombe mwakani nao wanalitaka tena. Au sio bwana? Kwa hiyo Simba mnavyomwangalia hali hii, ataweza kutoboa hata group stage tena msimu ujao kwenye klabu bingwa? Maana unajua automatic afanyeje? Haiwezekani. Kwa hiyo wasiforce vitu ambavyo haviwezekani kwenye mpira. Waache mpira utembee, anayeshinda na ashinde. Umeelewa? Ili kombe la shirikisho kama mpira nchi nyingi kwa mpira unaendeshwa kiaki, ili kombe liko kuja sasa hivi. Kwa sababu mimi nikupe hesabu moja. Katika misimu yote ambayo unaona Azam anamaliza nafasi ya pili, yani kama ukijua kabisa misimu Azam ndo alikupaswa kuwa bingwa.
Azam,
Azam ndo alipaswa kuwa bingwa. Ila kwa sababu kuna hizi timu huwa zinasaidiwa na watu ambao wana mamlaka kushika vifilimbi na kupuliza puliza, ndio waga Azam anashindwa kucompete na wale watu. Ila ukiona Azam yupo nafasi ya pili, yani jua kabisa msimu Azam ndo alipaswa kuwa bingwa.
kwa maana Azam akishika nafasi ya tatu.
Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, mimi kuna mtu anamwambia Simba na Yanga ndio timu ambazo zinabebwa. Umeelewa? Tafsiri ya kubebwa iko wapi? Simba na Yanga ndio timu ambazo haziwezi kupoteza pointi kwa makosa ya refari kwenye timu ndogo. Yaani kwenye timu za kawaida ukimuondoa Simba na Yanga mwenyewe. Sijui umeelewa? Hakuna mechi ambazo watakuja kupoteza pointi wakicheza na timu ndogo. Hakuna. Eti kwa makosa marefari. Ila Simba na Yanga ndio timu ambazo zinanufaika kila siku na makosa marefari dhidi ya timu ndogo.
Kwa maana unataka kuniambia Bigi kwamba
Ila wakicheza wao wenyewe kwa wenyewe Ndio unasikia ile refa yeye makelele kibao. Ila wakicheza timu zingine zote wao ndio ambao wananufaika kila siku na makosa refa. Kwa hiyo mimi nasema ile sio makosa, ile kuna kubebwa.
Kwa maana nataka kuniambia kwamba ligi yetu inaharibikwa na marefari. Inaharibu ligi.
Sio marefari tu. Yaani hii ligi inaharibiwa na vitu vingi. Marefari wanaharibu ligi. Lakini marefari wao wanapewa maagizo. Nani anawaagiza marefari? Wale marefari wana chama chao, kama si ndio kamati yao kuchaguana. Au sio bwana? Mimi nakwambia wale marefari wanachofanya kama mchezo wa upatu. Refari akijua anaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga anashangilia. Na wenzake wanamwambia mwanangu umeula. Sijui umeelewa. Yaani mechi ya Simba na Yanga refa akienda kuchezesha anaambiwa umeula mwanangu. Unajua sasa wewe ukiona ameula nini? Kwa hiyo tayari anajua kabisa maana yake kwenda kucheza mechi hiyo, tena hususan ndo akiwa anataka mmoja apewe ubingwa. Wewe kama uko na bati utapata, kama matofali ya hauna hujawahi kufyatua tofali, virobo vya simenti una utapata. Yaani kila kitu utapata. Kuna game hii? Wewe unasemaje? Kwa soka la Bongo kikweli wanalikwamisha, linakwamishwa na hizi timu zenu zinazoipenda hizi, linakwamisha mpira wa nchi. Japo tu ndo timu yangu, nasikitika sana timu yangu Azamu inanikwamisha, hainifanyi nitambe kwa sababu inafanya upuuzi. Inafanya ujinga sana Azamu. Laiti kama Azamu ingekuwa inanyosha maelezo, wangenikoma mimi. Mimi nakwambia, wangenikoma hasa. Ila sasa timu yangu inaniangusha, kwa hiyo
Napata nafasi mnashindwa kutumia.
tunashindwa kutumia. Ndio shida hiyo. Ndio.
Unaona shida nini?
Shida si ndio hivyo, watu wako serious. Watu wanafanya tu kwa mazoea kwamba nimekuja hapa mimi kiongozi, nimeambiwa nisimamie wachezaji walipo mishahara, watu wapate chakula chao, basi mtu anaishi hivyo. Haoni kama kuna mahitaji makubwa, haoni kama kuna standard inabidi aiseti, haoni kama ile timu amekabidhiwa inabidi aitoe sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Anaona tu kama inabidi aiongoze ile timu, watu wapokee mishahara basi.
Kuna wengi wanalalamika kwamba mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Mashujaa kwamba dakika za nyongeza dakika 125 hazijai kuonekana kwenye ligi yote duniani.
Ndio maana nikakwambia ile kabumbu ule jana ilikuwa mechi ya mpira, ile ilikuwa ni kabumbu. Nimeshakupa mfano. Kabumbu haina muda rasmi wa kuisha.
Kwa ile ni
Kabumbu maana yake inaisha muda wowote. Kabumbu mwenye mpira wake akiwa mtoto wa bosi, muda wote, hata kama mkicheza dakika 15 akiamua kuchukua mpira wake, mpira umeisha pale. Kabumbu mtoto wa bosi akiwa hajacheza, mmecheza nyinyi, akisema anaingia kwa saa 12, akisema ndo anaingia mpaka saa 1 usiku mnacheza, ndo kabumbu. Ile ya jana kabumbu. Kabumbu haina muda wa kuisha. Mpira dakika 90. Kanuni ya mpira dakika ngapi? Ila ile kabumbu. Kwa hiyo hata kama ukisikia michezo 150 ndo kabumbu hiyo. Kabumbu zinatokea sana kwenye hususan kwenye swala la Simba na Yanga wakiwa wanatakiwa kupewa jambo fulani, makabumbu yanakuwepo ya kutosha. Ile ya jana Simba na Mashujaa ile ni kabumbu. Hamna mpira wa vile, ile kabumbu. Kwa hiyo kabumbu kwa sababu haichagui muda wa kuisha sasa. Ndo kama vile dakika zinaongezwa tu, watu wanapuchika tu madakika. Umeelewa sijui? Wewe kipindi cha kwanza iliongezwa dakika 6. Kwa mpira gani uliochelewa kipindi cha kwanza? Lakini japo zilizoongezwa dakika 6 lakini bado zikachezwa dakika 10. Yaani zimeongezwa 6, zile 6 na zimeisha zikaongezwa tena 4, bado goli halipatikani. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ile ndo kabumbu shawe. Ukisikia kabumbu ndo ile. Eh bana, mimi nashukuru mwanangu. Ila ndio ujue ile kabumbu.
Poa.
Haina noma.